Kwenye Suratul Fajri na leo tunaondokea kwenye aya nambari 14. Inna rabbaka labil mirsad, hakika ya Mola wako kwa hakika yuko kwenye malindizo. Malindizo ni jina la Kiswahili, neno la Kiswahili, maana yake ni mahala au ni neno linalotumika kiulinzi. Ni mahala anapokaa mtu mchunguzi, mpelelezi, anachukua na kuchunguza taarifa bila ya wenye kuchunguzwa kujua, ndo mirsad. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala yupo, hasinzii wala halali, haghafiliki wala hasahau, na kwenye maamuzi hakosei. Kaweka viumbe wake katika uwanja mpana huu, anawachunguza na kunakili kila wanalolifanya. Wenye kuchunguzwa wanajitia hamnazo, wanafanya watakavyo. Mbele yao kuna maonyo, kuna bishara, lakini wala hawazizingatii, isipokuwa Allah amesema inna rabbaka labil mirsad, hakika ya Mola wako yuko katika malindizo, anachunguza mambo yenu, anahifadhi taarifa zenu, na hiyo siku ya malipo, kwa mujibu wa taarifa hizi ndo mnakuja kulipwa. Imekuja hiyo aya baada ya kutajiwa habari za mataifa makubwa ya watu ambao Allah amewaneemesha katika dunia hii, wakadanganyika kwa sababu ya neema walizokuwa nazo, wakawakana mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, na wakawafanyia jeuri kubwa mpaka Allah akaamua kuwaangamiza na akawanusuru mitume wake. Akaweka kauli hiyo kwamba hao waliofikwa na maangamizi hawakudhulumiwa, walistahiki wafanyiwe hivyo, kwa sababu tangu mwanzo mpaka mwisho walichokifanya kilikuwa kinaonekanwa, kimehifadhiwa, kinajulikanwa. Inna rabbaka labil mirsad, hakika Mola wako yuko katika malindizo, anavizia, anachunguza, anahifadhi taarifa. Hata kama nyinyi mkijali msijali sawa, lakini yeye ana kazi yake. Yaani maana yake inna rabbaka ya Muhammadun, hakika ya Mola wako ewe Muhammad, anaambiwa huyu mtume wetu, mtume wa mwisho. La yarqubu amala nasi, hayuko hivi hivi kizembezembe tu. Hakika ya Mola wako la yarqubu amala nasi, haya matendo ya watu yanayojiri hapa duniani Mola wako anayafuatilia, anayahifadhi, anaweka kumbukumbu na kaandaa siku ya malipo. Matokeo ya kinachofanywa leo yatakuja kutolewa siku hiyo. Kwa yoyote yanayojiri, yanayokufika, misukosuko, shida, tabu, si kwamba Allah hayaoni, anaona. Na ndio maana akaambiwa na wenzako walitumwa kazi kama hizi, wakakumbana na usumbufu na ugumu kama unaokumbana nao wewe, lakini hatimaye Allah aliwanusuru na akawaangamizia maadui zao. Na weye mkondo ndo ule ule, kazi hii, haya ndo masumbufu yake. Fanya kazi, Mola wako yupo, anaona kila kinachoendelea. Inna rabbaka ya Muhammadun, hakika ya Mola wako ewe Muhammad, la yarkubu amala nasi, anafuatilia, ananakili haya matendo ya watu wanayofanya hapa duniani. Wayuhsihi alaihim, anawahifadhia. Kila mtu ana majalada yake huko. Kwa hiyo kwenye folda la kila mtu Mafaili ya rekodi zake yanakuwa yanatunzwa humo, kila mtu. Kwa hiyo Allahu yuhsi amalahum, Allah ananakili, anahifadhi amali zao hawa waja wake. Wayujazihim bihi, kwa kumbukumbu hizi anazoziweka ndipo atakapokuja kuzitumia kuwalipia. Atawalipa kwa mujibu wa walichokifanya. Umepewa kazi, fanya kazi. Machungu ya kazi ndo haya unayaona, lakini hakuna kinachopita bure. We utakapopata usumbufu unalipwa, ndo uko kazini. Ukikumbana na machungu unalipwa, ukipata raha faraja utalipwa. Mola wako anafuatilia kila kitu katika matendo ya waja wake. Qala fi tashili, amesema mwana wa chuoni aliandika tafsiri ya Qur'ani inaitwa At-Tashil. Mwandishi huyo kwenye aya hii amesema almirsadu, ili neno lililotumika hapa, inna rabbaka labil mirsad. Almirsadu maanahu, maana yake almakanu alladhi, ni pahala ambapo yatarakubu fihi rasad, huwa anakaa huyo mchunguzi kufanya uchunguzi wake, kufuatilia mambo. Kama watu wa sasa kwenye ulimwengu wa filamu wanapokuwa wakaangalia filamu za mambo ya vita, wanasema kuna sniper jamaa kakaa patamu sana. Sasa sniper huwa haonekani na wale watu ambao yeye sniper anawachunguza au anawatazama. Kakaa pale anafanya kazi zake. Kwa hiyo pale mahala alipokaa yule mchunguzi ndo panaitwa mirsad. Mchunguzi mwenyewe atakuwa ni rasid, yeye ndo anayefanya hiyo kazi ya uchunguzi. Kwa hiyo na Mola wako anasema yuko mahala hizi ishu zinazojiri hapa duniani anaona kila kitu, hapotewi na jambo, hasahau, haghafiliki, hachanganyikiwi kwa sababu ya wingi wa mambo na taarifa. Anaona kila kitu, na kumbukumbu za yanayotendeka sasa ndizo zitazotumika siku ya malipo. Walmuradu, makusudio ya Allah kusema hivi, annahu taala raqibun ala kulli insanin, Allah mtukufu anamfuatilia kila binadamu individual, taarifa zake zinakuwepo na ndizo zitakazokuja kutumika siku ya kumhukumu. Wacha mwenye uwezo wa kufanya afanye, afanye, arudie tena kesho, kesho kutwa, mtondogoo. Anachokifanya leo ndo amali zake. Muda ukishamaliza akaambiwa muda umeisha, ondoka, anakufa. Lakini alichokifanya kwa muda wote alipokuwa yuko hai hakipotei hata kimoja. Allah anachunguza kila linalofanywa na kila kiumbe wake. Wa annahu, na hakika yeye Allah, la yafutuhu ahadun min aljababira walkufar, hapitwi na taarifa za yoyote katika wababe wa dunia hii na makafiri, watu ambao wanampinga. Kwa mazoea yetu duniani, wako wajanja wanaoweza kufanya mambo ya makosa, wakafanya hatia na halafu wakakwepa mkondo wa sharia. Uchunguzi ukafanywa, wachunguzi wakasema tumekosa ushahidi, tumekosa ushahidi wa kumtia mtuhumiwa hatiani. Kwa duniani watu wanafanya, lakini wasifikirie kama wanavyofanya hapa na huko watafanya. Kwa Allah hakupotezi kumbukumbu yoyote ya tendo lolote, liwe la siri liwe la dhahiri. Ndo alichosema hapa Allah, wa annahu ta'ala la yafutuhu ahadun min aljababira, Allah hapitwi na kumbukumbu au taarifa za yoyote katika wababe wa dunia hii, walkufar, na watu wanaopingana naye makafiri. Zote taarifa zao zipo na zitatumika kama ushahidi Kwenye kesi zao siku ya maamuzi. Wa fi dhalika, na ili katika kusema hivyo, wa fi dhalika, na katika kusema hivyo Allah tahdidun likufari Quraish, alikuwa anawakemea makafiri wa Kikureishi wale wanaomfanyia vibaya mtume wake. Na sababu ya kutangulizwa taarifa za wababe hao wa zamani akina Ad, fa amma adun fastakbaru fil ardi bighairi alhaqi, watu wa Adi walifanya kibri katika ardhi ya Allah na hawakustahiki kufanya hivyo. Faqalu man ashaddu minna quwwa, wakathubutu kusema nani ana nguvu kuliko sisi? Allah akawauliza, awalam yarau anna Allaha alladhi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa, kwani hawaoni kwamba aliyewaumba ana nguvu zaidi kuliko wao? Na tumesomewa katika mtiririko wa aya hizi alipowataja watu wa Adi, Allah amesema allati lam yukhlaq mithluha fil bilad, hawa ni watu ambao Allah hajaumba tena mfano wao katika nchi nyingine. Baada ya wakati huo, muda ulioendelea, hajaumba tena Allah watu mfano wao. Sasa kama hao wababe Allah aliwaadhibu, hawa watu wa Maka Makureshi wana ubabe gani? Wana ubavu gani? Watu hawana mali, hawana maisha, wanaishi jangwani, umri wao mfupi, afya zao dhaifu. Hao waliotunukiwa mambo ya neema nyingi, afya, mali, Allah aliwapa adabu. Sasa hawa watu wa Maka wao wanajivunia kipi? Ndo akaweka kauli hiyo, wache wafanye kwa muda mdogo waliopewa wa mtihani, lakini matokeo ya mtihani wao yatakuja kutolewa siku muwafaka, kwa sababu Mola wao ananukuu, ananakili wanachokifanya. Kwa hiyo aya hii ni makamio au makemeo kwa Makureishi wa Maka, jinsi walivyokuwa wanamfanyia vitimbi mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Walamma dhakara taala, na baada ya kutaja Allah mtukufu ma halla bitughati almutajabbarin, yaliyowathibitikia hao watu waliochupa mipaka wababe wa zamani akina Adi, Thamud, Firaun. Baada ya kututajia Allah taarifa za watu wababe wa zamani na kutuambia alichowafanyia, dhakara huna, hapa kwenye aya zinazofuata Allah anataja tabiat al-insani al-kafir, tabia ya mwanadamu anayekuwa kafiri. Kaumbwa na anajua yeye ni kiumbe, lakini hataki kumtambua muumba wake, na hata akimtambua hataki kuamiliana naye, hamuheshimu, hamuogopi na hataki kuonyesha utiifu. Allah anatunukulia habari za waliopita na jeuri yao, halafu anatufundisha hii jeuri kwa watu inakuja kwa sababu kama hizi zifuatazo. Mtu akiwa jeuri, nyuma ya jeuri yake kuna msukumo uliomsukuma mpaka akafikia kuwa yeye jeuri, kama Allah alivyosema, innal insana la yatgha arraahu staghna. Tumepita kwenye Suratul Laili. Binadamu hii ndo tabia yake, lazima afanye jeuri, achupe mipaka anapojiona mkwasi. Arraahu staghna, anapojiona mkwasi, ana uwezo wa mali, akili yake nzuri kuliko wengine, asema wataniweza mi kwa akili hawa. Unaona? Kwa hiyo kule kuwa ana akili, hashukuru kuwa nimejaliwa kuwa na akili kuliko wengine, akili yake inamtuma yeye sasa afanye jeuri na apindukie mipaka. Ana madaraka, basi kule kuwa yeye kachaguliwa au kabahatika kuwa na madaraka, yuko juu ya wengine, kawekwa mahala pa maamuzi, badala ya kushukuru akatumia nafasi ile vizuri, pia inamfanya awe jeuri. Lazima awe na batara ya kipato.
Innal insana, hakika ya binadamu, la yatgha, ana tabia ya kupindukia mipaka, hutoka kwenye utaratibu. Arraahu staghna, anapojiona mkwasi, mambo yake anayaendesha kama anavyotaka mwenyewe. Akijiona hivyo huwa hashukuru, badala yake huwa jeuri, hupindukia mipaka. Kwa hiyo Allah hapa yakulu, anasema fa amal insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahanan. Hizi ndo anga anazocheza binadamu. Fa amma linsanu, ama mwanadamu yoyote yule awaye, idha mabtalahu rabbuhu, pale anapojaribiwa na Mola wake. Maana chochote kinachokusibu kwenye dunia hii, huo ni mtihani wako. Hapa ni uwanja wa mtihani, na kwenye chumba cha mtihani mtu haambiwi jawabu. Fa amma linsanu, ama mwanadamu, idha mabtalahu rabbuhu, pale anapojaribiwa na Mola wake, anapopewa mtihani na Mola wake, mtihani wake ukawa katika mambo mazuri. Maana Allah hututahini kwa mambo mazuri na mabaya. Wayablukumullahu bisharri wal khairi fitna, amekuwekeni hapa Allah na atakujaribuni kwa mitihani ya kheri na mitihani ya shari. Mitihani ya kheri ni kwenye yale mambo ambayo kila mtu huwa anayapenda, anayakimbilia, mambo mazuri ya neema neema, ni mtihani. Lakini anayetahiniwa kwa mtihani huo hupelekea feli. Na mtihani wa shari huwa ni kwenye yale mambo mabaya tusiyoyapenda, yanachukiza, lakini pia ni mtihani ambao ukimfika mtu nao hupelekea akafeli. Kwa hiyo ukipewa kheri unafeli, ukipewa shari unafeli. Ukijaribiwa kwa unalolipenda unafeli, na ukijaribiwa kwa usilolipenda pia unafeli. Sasa atakayefaulu ni nani? Fa amma linsanu, basi ama mwanadamu, idha mabtalahu rabbuhu, pale anapojaribiwa, anapopewa mtihani na Mola wake, idha ikhtabarahu wamtahanahu rabbuhu binni'mati, maana yake akifanyiwa test, akaingizwa kwenye mtihani na Mola wake, binni'mati, kwa kupewa neema miongoni mwa neema, kajaliwa ana afya, akawa anawadharau waliokuwa wagonjwa, yeye anajiona mjanja kwa sababu mzima. Kajaribiwa ana akili, akakaa kwenye community ya watu wapumbavu, akajiona yeye katika hii jamii ni kama nyota star, huwadharau wasiokuwa kama yeye, yeye akajitukuza, akajiona wa pekee. Kapewa madaraka, ni kiongozi, atatumia madaraka yake, ni neema, lakini atatumia madaraka yake kuwanyanyasa wengine walio chini yake. Yeye ajifyagilie, ajiweke siku zote katika nafasi bora. Yeye ndo anayestahiki kila kitu na wengine hawastahiki. Alimradi neema yoyote anapopewa binadamu, fa akramahu, kwa mfano Allah akampa karama, heshima na utukufu, cheo na mambo mengine. Wanaamahu, au Allah akampa neema ya mali, uchumi wake ukawa mzuri, kapata watoto wengi na neema nyingine, neema za duniani. Mambo haya mazuri yakijaribiwa nayo binadamu, fayaqulu rabbi akraman, binadamu huyu husema Mola wangu anajua pa kuviweka hivi vitu, kaviweka mahala pake, amenikirimu kwa sababu anajua ninastahiki.
Wasiokuwa na hivi hawakustahiki, ndio maana hawakupewa. Kwa hiyo huhisi kama kapendelewa sana yeye kupewa vile, kwa sababu yeye ndo anastahiki. Idha akramahu bilghina walyasari, Allah akamkirimu mja wake kwa kumpa utajiri na maisha mepesi mazuri, akawa ni mtu wa nafasi nzuri. Wajaalahu munaaman fi dunya, Allah akamjalia yeye ni mwenye kuneemeshwa katika neema za dunia hii. Bilbanina, kama kupewa watoto wengi, familia yake ikawa kubwa na uwezo wa kuwasomesha, kuwaandaa wakawa watoto wenye kutajikana anao. Waljahi, akapewa na jaha, cheo, yuko juu kuliko watu wengine. Wasultan, na akapewa mamlaka, authority and power. Ni neema katika neema za dunia, lakini kwa anayepewa huwa ni mtihani wake, anachunguzwa na Mola wake, atashukuru kwa neema hizi au atakufuru kwa neema hizi, atazitendea haki hizi neema au hatozitendea haki, ndo anapoangaliwa. Kwa hiyo akipewa binadamu neema kama hizi, fayaqulu rabbi akraman, husema Mola wangu amenikirimu. Zingatieni, rabbi akraman ni maneno mazuri sana. Mola wangu kanikirimu, yanamaanisha kama anajua kwamba yuko Mola na ndiye aliyempa neema hizi. Lakini hapa Allah hakukusudia kwamba huyu mtu anashukuru, huyu mtu anakufuru. Kivipi? Yani fayaqulu, huwa anasema aliyeneemeshwa, rabbi ahsana ilayya bima a'tani, Mola wangu amenifanyia vizuri kwa hivi alivyonipa, kanifadhili, kanipa ofa. Rabbi, Mola wangu, ahsana ilayya, amenifanyia vyema, bima a'tani, kwa hizi neema alizonipa, minan ni'ami, miongoni mwa neema zake, allati, neema ambazo astahiquha, mimi ndo ninayestahiki. Kwa hiyo hasemi hayo maneno kwa muktadha wa kushukuru, anasema maneno hayo kwa kibri, kwamba mimi ndo ninastahiki. Hata huyo mtoaji anajua pa kuweka hivi vitu, kaweka mahala ndipo. Mmefahamu eh? Mola wangu amenifanyia vizuri kwa hivi alivyonipa, kwa sababu ninastahiki kupewa. Nani kakwambia unastahiki? Ni mtihani wako huo, na kwa hivyo ulivyo ushaelekea kufeli. Dhana hii inapelekea we ni mtu uliyefeli baada ya kupewa hizo neema. Walam ya'lam anna hadha ibtilaun lahu, na huyu mtu akisema maneno hayo ya kujifaharisha huwa hajui kwamba kapewa hivyo, anajaribiwa, anatahiniwa. Ayashkuru am yakfur, je, nikimpa mja wangu huyu neema hizi atashukuru au atakufuru? Hichi ndo kinachotafutwa, atashukuru au atakufuru. Lakini mara nyingi binadamu akijaribiwa, basi huwa anapelekea au anaelekea kwenye failure. Wengi wanakuwa hawana shukurani, kama Allah anavyosema, wa qalilun min ibadi yashakur, katika waja wangu wachache ndo wanakutikana wenye shukurani, wenye kushukuru wanakuwa ni wachache. Wengi kwenye mitihani kama hiyo wanafeli, kibri kinatawala. Anasema hayo maneno kwa njia ya kibri na jeuri, rabbi akraman, Mola wangu ndiye kanikirimu, anajua kwamba mimi ndo ninastahiki hivi vitu, kaviweka mahala sahihi. Kwa jeuri anasema hivyo, sio kwamba anashukuru. Wa amma idha mabtalahu, na ama mwanadamu anapojaribiwa na Mola wake pia, faqadara alaihi rizqahu, Huyu akajaribiwa kwa kukadiriwa riziki zake, akapewa kiasi cha haja au chini ya haja zake. Kapewa, ni binadamu kama binadamu wengine, lakini mapato yake hayalingani na matumizi yake, au ana mapato yanayolingana na matumizi yake, hakiba hana, anacho cha kumtosha tu katika mahitaji ya msingi ya kila siku. Kwa hiyo ndo qadara alaihi rizqahu, huyu Allah akamjaribu kwa kumkadiria riziki zake, kamfinyia, kampa kidogo kiasi ya haja tu, tofauti na yule aliyopewa vingi. Je, na huyu aliyepewa kiasi ya haja naye lengo ni lile lile, atashukuru au atakufuru? Lakini huyu aliyepewa kiasi ya haja, fayaqulu, yeye huwa anasema rabbi ahanani, Mola wangu kanidhalilisha. Na maneno haya pia huwa si mazuri. Akilini mwake mtu aliyekuwa na ugumu wa maisha huwa anasema kama yupo huyo Mungu, mie hanijali, hanijui, kanidhalilisha, mambo yangu hayakai sawa. Sasa usije ukamwambia adhana hiyo tukaswali, pana swalika bwana, mie mpaka sasa hivi sijajua chejio, mie mnihangaike ndo maisha yaende, watoto wale nyumbani, nenda bwana we yeye anaona nguvu zake, jitihada zake ndo zitamsaidia yeye, kwa sababu huyo Mungu kamtelekeza mambo yake mpaka apapatue mwenyewe. Umeona eh? Huyu naye pia huwa hana shukurani, analaumu tu, anasema rabbi ahanani, Mola wangu kanitweza, kanidhalilisha, kaninyongesha, kaniweka kwenye unyonge. Wa amma idha ikhtabarahu rabbuhu, ama huyu binadamu atakapopewa mtihani na Mola wake, kapewa jaribio na Mola wake, wamtahanahu, na akampa mtihani rabbuhu, Mola wake, bilfaqri, kwa kumpa ufakiri, yani maisha ya uhitaji, kila siku yeye ana haja, mahitaji yake hayatimii. Watadhiqi rizqi, akampa mtihani wa kuwa na shida ya utafutaji wa riziki zake, anachakarika sana, lakini mapato hayalingani na matumizi. Huyu naye anayejaribiwa hivi, fayaqulu, husema rabbi ahanani, Mola wangu kanidhalilisha, kanitweza, kanifanya mie wa chini, mambo yangu hayajatimia. Fayaqulu ghafilan, huyu anasema maneno yake akiwa kaghafilika. Ghafilan anil hikma, anakuwa kaghafilika, hajui hikma ya kuwekwa maisha haya. Kwanza hamjui vizuri Mola wake, halafu hayo masala ya kadari kama yamempitia mbali, yeye hafahamu na hajui kwamba Allah kila analolifanya kumfanyia mja wake hulifanya kwa hikma maalum. Sasa yeye haendi kwenye hikma, yeye huenda katika lawama, shutuma, tuhuma, akamtuhumu Mola wake, akamshutumu, akamshitaki kwa viumbe wake. Huyu anayepewa maisha duni, fayaqulu, huwa anasema ghafilan anil hikma, maneno anayasema huwa kaghafilika na hikma ya yeye kuwekwa pale. Husemaje? Inna rabbi ahanani, Mola wangu amenidhalilisha, bitadyiqihi rizq, kwa kunifanya riziki zangu zikawa za dhiki, sipati ninachohitaji. Ahanani bitadyiqihi rizqa alayya, ameninyongesha kwa kunifanya mapato yangu riziki zangu zikawa za dhiki. Qala al-Qurtubi, mwanawachuoni Qurtubi naye pia anayo tafsiri ya Qur'ani. Alipotafsiri aya hii, Qurtubi amesema hivi: wa hadhihi sifatul kafir, haya yote mawili yaliyotajwa hapa, hizi ndo sifa za mtu anayekuwa kafiri, anayekana uwepo wa Mola wake na asiyejua hikma ya mambo, maamuzi ya Muumba.
Kafiri hizi ndo sifa zake, akipewa hashukuru, akinyimwa hana subira, hana maneno mazuri akipewa na hana maneno mazuri akinyimwa. Kafiri. Wa hadhihi sifatu lkafiri alladhi la yu'minu bilba'thi, hizi ni sifa za mtu kafiri ambaye anakataa kwamba kuna siku ya kufufuliwa, kuhisabiwa na kulipwa. Anaona maisha ndo haya haya tu, hakuna kingine kinachofata huko mbele. Mtu kama huyo, haya yanakuwa ndiyo tabia yake, na huu ndo mfumo wa maneno yake. Wa innamal karamatu indahu walhawanu bikathrati lhadhi fi dunya wa qillatihi. Kigezo cha mtu asiye na imani ya dini, kafiri yani, kigezo cha mtu kafiri, yeye huwa anapima kuwa na maisha mazuri ndiyo thamani ya mtu na utu wake umekamilika, na kuwa na maisha duni basi inakuwa hii ndo kukosa thamani na utu wa mtu. Kafiri hupima hivyo. Mtu akiwa na maisha mazuri, huyu ndo ana thamani. Yule aliyekuwa hana maisha mazuri, huyu hana thamani. Kwa hiyo akijikuta yuko katika hali ya kuwa hana maisha mazuri, husema kashushwa thamani, kapotezewa utu wake, kadhalilishwa, kanyongeshwa, kwa sababu ndo idea yake iko huko. Wangapi maskini lakini wana heshima, wameweka rekodi katika dunia hii, wanatajwa kwa wema tangu walipokuwa wahai mpaka wamekufa, na walikuwa ni watu duni tu. Hata huyo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasomwa mpaka kwenye maulidi, watu wanamsifia. Kana yasibu ala batnihi alhajara min aljui, alikuwa siku nyingine anafunga jiwe katika tumbo lake kwa sababu ya njaa, hajala muda mrefu. Kwa hiyo anaweka uzito hapa kidogo, ahimili angalau kutembea na kukaa mbele ya watu akaongea nao. Njaa, na ni mtume wa Mungu. Je, hana thamani? Je, kadhalilishwa? Je, kanyongeshwa? Sasa thamani na utu wa mtu hauko kwenye kipato. Wakati hata ukipewa hicho kipato hushukuru, huna shukurani. Lakini Qurtubi anasema mtu kafiri huyapima mambo hivi. Mwenye thamani ni yule ambaye maisha yake mazuri, aliyekosa maisha mazuri, hana kipato, huyo si mtu sawasawa, kadhalilishwa, hana thamani. Hii ni dhana ya mtu aliye kafiri, hana imani kwa Mungu. Wa amma almu'min, Qurtubi anasema ama mu'min, mtu mwenye imani ya dini, falkaramatu indahu an yukrimahu Allahu bitaatihi wa tawfiqihi almuaddi ila hadhi alakhira. Mumin vipimo anavyotumia vya utukufu na heshima ya mtu. Wa amma almu'min, ama mu'min, falkaramatu indahu, heshima kwa muumini, anavyoijua heshima mtu mumin, an yukrimahu Allahu, ni kule kuwa Allah kamkirimu, bitaatihi, akampa uwezo wa kuwa anamtambua na anamtii Mola wake. Huyu mwenye kumtii Mola wake ndo mtu mwenye heshima, huyu ndo mheshimiwa, hata kama kipato chake kidogo au maisha yake duni, maadamu anamfahamu Mola wake, anaishi maisha ya taa, huyu ndo mwenye heshima. Hata Allah anamtambua huyu ndo mtu mwenye thamani. Wa tawfiqihi almuaddi ila hadhi alakhira, pia thamani kwa mumin, thamani na utu wa mtu kwa mumin ni kule kuwafikishwa na Allah kuyafanya mambo yanayopelekea kupata maisha mazuri ya akhira, kwa sababu haya ni interim life, maisha ya mpito kwa ajili ya mtihani tu. Maisha halisi ya milele ya binadamu yako huko mbele tunakokwenda. Sasa hawezi kusumbuka na hiki cha muda ambacho anajua sasa hivi, halafu hapa naondoka, lakini kipindi hichi niko hapa ndo ninatakiwa nifanye preparation ya huko kwenye maisha. Khuliqa linsanu lilabadi, mwanadamu madam keshaumbwa huyu yupo milele, hapotei tena. Mie na wewe sisi tena ndo tupo.
Allah kishatuumba. Wa innamal ana, lakini sasa hivi kwenye maisha haya, yuathiruhu atwarun, mwanadamu anaathiriwa na stages alizopangiwa kupita. Sasa usizubae na stage moja katika stage ambazo wewe unapita ukafeli kwenye safari yako ndefu na ukaacha kujitayarisha na lengo au kituo, fikio la maisha halisi ya milele yasiyokwisha. Ulikaa tumboni kwa mama kwa muda tu, miezi 9 umemaliza, ukaondoka. Ukitoka hapo unakuja hapa ukaanza na udogo, ukaenda kwenye growth process mpaka sasa hivi uko kama hivyo ulivyo. Ndo muda unaondoka hapo. Ukimaliza muda wa kukaa hapa unaondoka kwa kifo. Bado upo wewe, hujapotea. Lakini kila stage ina maana yake na ina hikma yake. Ukitoka hapa duniani unakaa barzakhi, ni kama mahabusu hapo, unasubiri siku ya kwenda mahakamani, mahakama kuu, upewe maamuzi ya shauri lako. Baada ya hapo, ukishatoka hapo mahakamani, ndo siku ya kiyama tena, huko ndo kunako final destination, destination station. Aidha utakwenda kwenye maisha yako ya milele peponi, au utakwenda kwenye maisha yako ya milele motoni. Ndo wewe. Hivi ni vituo tu umepangiwa kupita. Hasa kwenye kituo hichi ndo watu wanayakanyaga, wanayakoroga. Anaona ili wewe uwe mtu, uwe na mali, uwe na cheo, uwe jenerali fulani hivi, au uwe rais, mbunge, ndo utakuwa ni wewe mtu. Wakati sivyo, sio kweli. Lakini muumini anajua heshima ya mtu na ukamilifu wa utu wake ni kule kukirimiwa uwezo wa taa, akawa mtiifu kwa Mola wake aliyemuumba akamleta mpaka hapa, na bado hapa hajafika, hajamaliza safari, anaendelea, kuna na vituo vingine huko mbele. Kwa hiyo ili awe yeye mtukufu, apate taufiki ya Allah ya kufanya mambo yatakayompelekea kwenye safari yake huko anakoenda, kituo chake cha mwisho, awe ni katika waliofanikiwa. Huyu ndo mtu mtukufu, huyu ndo mwenye maana. Wala si lazima awe na mapesa mengi, si lazima awe hapa alikuwa mtu mwenye cheo anaamua mambo ya watu. Pengine hiyo nafasi ya cheo na kuamua mambo ya watu ndo inakupeleka kubaya, kwa sababu unawadhulumu, na aliyekupa hiyo nafasi hakutaka wewe uwe dhalimu, uwadhulumu watu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, Ibn Adam, ewe mtoto wa Adam, inni haramtu dhulma ala nafsi, mimi Mola wenu mwenyewe binafsi nimejiharamishia dhulma. Yani dhulma kwangu mimi ni haramu, kwa hiyo jambo hilo sifanyi. Fala tadhalamu wajaaltuhu alaikum muharrama, dhulma mimi mwenyewe nimejiharamishia, si dhulumu. Wajaaltuhu, na nikaijalia hiyo dhulma, bainakum muharrama, hata baina yenu wenyewe kwa wenyewe ni haramu, sitaki mudhulumiane. Fala tadhalamu, basi msidhulumiane. Sasa wewe ukipewa neema yoyote inakuwa ni sababu ya kuwadhulumu wengine. Utawadhulumu kwenye heshima zao, utawadhulumu kwenye mali zao, utawadhulumu kwenye utu wao, utawadhulumu kwenye haki zao, utafanya dhulma kwa sababu ya nafasi ulionayo. Sasa heshima gani, ukarimu gani, takrima gani uliopewa wakati huitendei haki? Kwa hiyo mumin anajua karama ya mtu ni kuwafikishwa kuwa na taa kwa Mola wake na kuwafikishwa kuyafanya yatakayomfanya awe na nafasi nzuri kwenye maisha ya milele. Hiyo ndo karama. Huyu ndo anastahiki aseme Rabbi akramani, Mola wangu amenikirimu kwa kuniwezesha nikaishi katika maisha sahihi, niko perfect. Wa in wasa alaihi fi dunya hamidahu wa shakarahu. Mumin kama atapewa maisha mazuri ya duniani humshukuru Allah na humsifu Allah.
Mumin akipewa maisha mazuri, akipewa cheo, akipewa mali, maka wako waumini wenye mali walioshika vyeo na hawakuwa na kibri wala jeuri hata kidogo. Nafasi walizopewa kama mtihani wamezitendea haki, wakapasishwa, huyu mja wangu ana shukurani, huyu ni mja mwema. Kwa hiyo mumin akipewa hizo neema za maisha mazuri hapa duniani, hamidahu, humhimidia Mola wake, yani anampa sifa anazostahiki. Washakarahu, na humshukuru Mola wake. Huyu ndo mtu muungwana. Wa innama ankara taala ala linsani qawlahu rabbi akraman. Tunatakiwa tujifunze kwenye hii aya alichokikataa Allah hapa kwenye kauli ya mja wake anayesema rabbi akramani. Ni maneno mazuri kama yalivyo, kwa sababu Rabbu ni Allah na yeye ndio Almukrim, anayewakirimu waja wake. Kwa hiyo kusema rabbi akraman ni maneno sahihi, lakini anachokikosoa Allah kwenye maneno haya yakisemwa na mja kafiri, wa kauluhu, na kauli yake nyingine mja wake anaposema rabbi ahanan, Mola wangu kanitweza, kanidhalilisha. Hapa anachokichukia Allah ni kipi? Anachukia kitu hiki, liannahu, kwa sababu huyu mtu anayesema maneno haya, huyu aliyeneemeshwa akasema rabbi akraman, na huyu aliyefanyiwa duni maisha akasema rabbi ahanan, innama qala dhalika ala wajhi alfakhri walkibri. Aliyesema rabbi akraman huwa anayasema kwenye sura ya kujifakharisha kwa wengine, na anayasema kwenye sura ya kuwa na kibri, anawatambia wengine, sema hapa vimewekwa mahala pake, Mungu mwenyewe anajua wapi aweke, wewe hustahiki, ndio maana hukupewa. Sasa anasema hivyo kwa jeuri na kibri. Hili ndo analolikataa Allah. La ala wajhi shukri, hayasemi maneno haya kwenye sura ya kuonyesha shukurani. Hayasemi maneno haya kwenye sura ya kuonyesha shukurani, anayasema kwa lugha ya kibri na kujifaharisha juu ya watu wengine. Kafiri ndo huwa hivyo. Waqala ahanani, na huyu aliyefinyiwa riziki zake husema Mola wangu amenitweza, ala wajhi tashki min Allahi wa qillati sabri, huwa anayasema kwa sura ya kumshitaki Allah kwa viumbe wake, maana Allah naye hushtakiwa. Yani wewe unakwenda kumwambia binadamu mwenzako, panaswalika bwana, panasomeka, mimi na nafasi ya kwenda darasani, mambo hayakai sawa. Kwa hiyo yeye hana nafasi ya kusoma wala kufanya ibada. Anamshitaki Allah kwa viumbe wake kwamba huyo Mola wenu mimi mwenyewe kandharau, maisha yangu ndo haya aliyoniweka, sasa sina nafasi mimi ya kufanya hayo mnaotaka nifanye. Kwa hiyo anamshtaki Allah. Wa qillata sabri, na anakuwa anasema hayo kwa sababu hana uvumilivu, subira yake ni ndogo. Hii ndo analolilaumu Allah. Huyo anayesema rabbi akraman si kwa sababu anashukuru, ila ni kibri, na anayesema rabbi ahanan ni kwa sababu hana subira, akipewa hashukuru, akinyimwa hasubiri, hana subira. Wa kana alwajibu alaihi, lililokuwa wajibu kwa binadamu, an yashkura ala alkhairi, akipewa kheri yoyote na Mola wake aonyeshe shukurani. Na shukurani iko ya maneno na vitendo. Kuna vitendo unafanya ukaonyesha wewe unashukuru neema aliyokuneemesha Mola wako. Anachopaswa binadamu akipewa kheri yoyote, an yashkura ala alkhairi, ashukuru wakati anapopewa kheri, wayasbira ala shari, na anapopewa mtihani mbaya wa shari aonyeshe subira. Subira sio kwamba ukae tu, subira ni kwamba likikabili jambo baya uchukue hatua muwafaka ambayo Allah karidhika nayo. Haina maana umepewa maradhi useme nimepewa mtihani wangu na Mungu wangu huu, kwa hiyo nasubiri.
Tastafuti dawa. Sio, tafuta dawa, lakini methodi gani utatumia kujitibu? Huu ndo mtihani wako. Mtume amesema tadawa ya ibadallah, sio mnakaa na magonjwa, jitibuni enyi auwaja wa Allah. Liannahu, kwa sababu ma anzala Allahu daan illa wa anzala mahu dawa, Allah hajashusha duniani maradhi yoyote ila kaleta na dawa yake. Kwa hiyo ukiumwa ndiyo mtihani, lakini hangaika ujitibu, jitibu kwa taratibu ambazo Allah ameridhika nazo. Kwa hiyo kusubiri sio ukae na shida. Chukua hatua, fanya kazi, fanya ibada, omba na dua, umuombe Allah. Halafu ukishamuomba kwa maneno, dua yako ya maneno, muombe kwa vitendo. Fanya hichi, fanya hichi, uza, nunua, fanya, jitume. Ndo kumuomba Allah kote huko. Maana hata ukishika jembe ukaenda ukachimbua ardhi ukaweka mbegu, unamuomba Allah. Unategemea kitu huna uhakika nacho kama utakipata. Akipenda anakutilia kingi. Akisema akujaribu kwa kidogo pale utapata kidogo pia, kwa sababu unafanya jambo haliko kwenye mamlaka yako. Mnafahamu vizuri? Sasa binadamu anapimwa ufahamu wake, uelewa wake, uwezo wake, lakini kupimwa kwake kuna mambo ya kheri anayoyapenda na kuna ana vipimo vingine anapimwa kwa mambo ya shari asiyoyapenda. Lakini akipewa kheri huibinafsisha ile kheri akasema ninastahiki, inamfanya awe na jeuri. Akipewa shari hunungunika, hukata tamaa, hulaumu, akasema mimi nimenyimwa, nimefanyiwa khiana, nimedhalilishwa. Anasema maneno machafu, subira hana. Walihadha, kwa sababu hiyo ya kwamba vipimo anavyotumia binadamu sio sahihi. Akineemeshwa anatakiwa ashukuru, yeye hashukuru, anakuwa na kibri. Akikoseshwa anatakiwa asubiri, yeye subira hana, anakuwa ni mwenye kukata tamaa. Na Allah hataki watu wakate tamaa. Nasema la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa kabisa na rehema za Allah. Allah anawarehemu wote. Wa huwa alghafuru alwadud, na Allah ni mwenye kusamehe na ana mapenzi sana na viumbe wake. Wewe tu ujue hapa nichukue hatua gani, nifanye nini, lakini usiwe ni mwenye maneno mabovu mabovu ya dharau dharau mbele ya Allah Mola wako aliyekuumba. Walihadha radaahu, kwa sababu ya tabia hii ya binadamu ndiyo Allah anamzindua binadamu. Wazajarahu, anamgomba mwanadamu. Biqaulihi, kwa kauli yake ifuatayo. Allah anamgomba binadamu kwa kusema kala, hivi sivyo, hii si tabia nzuri, huu si uungwana, acheni tabia hizi za kwamba ukipewa hushukuru, huna shukurani, ukinyimwa subira huna. Hizi si tabia nzuri, sio ungwana. Kala, komeni, acheni hiyo tabia. Bal, lakini binadamu, la tukrimuna liyatim, munalilia mupewe, munataka neema za Allah. Bal, lakini hata mkipewa hizo neema, la tukrimuna liyatim, hamzitumii ipasavyo. Kwa mfano, kuna mayatima mbele yenu, watoto wa ndugu zenu waliofariki, hamuwatendei haki. Hii ni kipaumbele katika amali za kheri zenye fadhila kubwa, ambazo kama Allah kakupa neema ukazifanya amali hizi, unahesabiwa ni mwenye shukurani na unapata malipo makubwa, na nafasi yako ya peponi au ya akhera inakuwa kubwa kabisa. We huitaki hii nafasi, utanunua magari mazuri, utafute wanawake wa kustarehe nao, utajua viwanja vya starehe, utajua na hichi. We ndo unasema yale maneno Rabbi akraman, halafu matumizi yako ya fujo ndo kama hayo. Bal, lakini la tukrimuna alyatim, hata mkipewa hizo neema za Allah hamzitendei haki, hata mayatima hamuwakirimu, hamuwatunzi mayatima.
Yatima ni mtoto ambaye baba yake amefariki yeye akiwa mdogo. Angelikuwa baba yake yu hai angelimtunza kwa sababu ni mwanawe, na baba huwa anapenda watoto wake, anahangaika kwa ajili ya watoto wake. Akifa mzazi, jukumu la matunzo ya mtoto aliyeachwa mdogo ni la walio hai. Nyinyi hamchukui hili jukumu. Tumesoma kwenye Suratul Laili, sura hii iliyopita kabla ya hii, yatiman dha maqraba au miskinan dha matraba. Amali za kheri ni kuwajali mayatima ambao wako karibu na nyinyi. Kwa hiyo kila mtu kwenye familia yake, kama kuna mtu kafa, ang'ang'anie kutunza wale watoto mayatima. Ni mayatima walio karibu nanyi, ni watoto wenu, wajukuu zenu, au ni vinginevyo vyovyote. Ni jambo lenye thawabu kubwa mbele ya Allah. Lakini nyinyi mnang'ang'ania mpewe neema tu na maisha mazuri, bal lakini hata mkipewa, la tukrimuna alyatim, mayatima wapo mnawadhalilisha, hamuwafanyii vyema mayatima. Laisa liikramu bilghina, yani Allah anachokataa, kalla, hapana. Laisa liikramu bilghina, mtu kuwa kapewa heshima kakirimiwa na Mola wake. Kukirimiwa kwa mtu si kwa kupewa utajiri. Utajiri si heshima, si alama ya kwamba Allah anakuthamini sana kukupa wewe utajiri. Umefahamu eh? Walihanatu bilfaqri, wala sio kipimo cha mtu kuwa fakiri ukasema ndo kadhalilishwa na Allah. Wako mafakiri wengi wana hadhi zao mbele ya Allah, daraja zao ni kubwa, wako Firdausi kabla hawajafa, hamjui tu. Kwa hiyo usione mtu mwenye maisha mazuri ndo kapendwa, hajapendwa. Wala usimuone mtu mwenye maisha duni ukasema huyu kashadhalilishwa, kapoteza mapema na huko anakokwenda anaenda kubaya, kama hapa hana na huko atakwenda kuwa hana. Haiko hivyo. Hamvijui vipimo sahihi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Heshima ya mtu haiko kwenye utajiri na maisha mazuri, na udhalilifu wa mtu hauko kwenye ufakiri na shida ya maisha, kama atadhununa, kama mnavyodhania nyie. Hamyapimi mambo kwa vipimo sahihi. Balil ikramu wal ihanatu bitaati llahi wa maasiyatihi. Heshima ya mtu mbele ya Allah na udhalilifu wa mtu mbele ya Allah ni kuwa na utiifu au kuwa ni muasi. Ukiwa mtiifu kwa Allah wewe ni mtukufu, ukiwa muasi kwa Allah wewe ni mtu dhalili, hata kama una mamali yanapukutika. Ukifanya maasia wewe ni mtu ushapoteza maana ya utu, huna thamani, anakuchoma motoni tu na mijimali mali yako. Sasa utukufu uko wapi kwa kuwa una mali nyingi? Sivyo vipimo mnavyopimia. Kalla, hapana, hiyo sio tabia nzuri, hivyo sio vipimo sahihi. Bal, lakini la tukrimuna alyatim, mnalilia mpewe maisha mazuri na mali. Bal, lakini hata mkipewa, la tukrimuna alyatim, kwa mali hizo na maisha yenu mazuri hamwakirimu mayatima, wanabaki katika shida zao tu na unyonge. Laisa liikramu bilghina, karama ya mtu haipatikani kwa sababu ya utajiri. Usimuhesabu kila mwenye uwezo wa maisha kwamba huyu ndo mtu ambaye kakirimiwa na Allah. Si kipimo kuwa tajiri kwamba huyu ni mtu aliyekirimiwa. Walihanatu bilfaqri kama tadhunnun, wala ule uduni wa maisha wa mtu sio kwamba ufakiri kwa mtu ndo huyu kadunishwa, haiko hivyo. Kama tadhununa, kama mnavyodhania. Bal, lakini usahihi wa mambo ulivyo, alikramu walihanatu, kuwa mtu kapewa heshima au katukuzwa na mwingine kuwa kadhalilishwa, vigezo mbele ya Allah bitaati llahi wa maasiyatihi. Aliyetukuzwa mbele ya Allah ni kwa sababu ya taa yake, kadiri anavyomtii Mola wake ndo anakuwa mtukufu. Na aliyekuwa muasi kwa Mola wake, hata kama ataonekana ana maisha mazuri, huyo amekuwa ni mtu duni mbele ya Mola wake.
Walakinakum la taalamuna, lakini nyinyi kama binadamu hamuyajui haya, hampimii vipimo hivi, mnapimia vipimo vingine. Thumma qala, kisha akasema Allah subhanahu wa ta'ala, bal la tukrimuna alyatim, lakini nyinyi binadamu mnaopenda maisha mazuri, vyeo na mambo mengine, hamtumii hizo neema za Allah kwa kuwakirimu mayatima. Yani bal antum tafaluna ma huwa sharrun min dhalika, nyinyi mnasema rabbi akraman kwa sababu mmepewa mazuri munayoyapenda, lakini munayoyafanya kwenye hizo neema mlizopewa, mnayafanya mambo ya shari mabaya, ambayo ndiyo yatakayokupelekeni kwenye unyonge, kwenye uduni na udhalilifu. Antum, nyinyi munaopewa hivyo mnavyovipenda, tafaluna, munafanya ma huwa sharru min dhalika, mambo yaliyokuwa mabaya kuliko hivyo mnavyojisifia kwamba nimekirimiwa. Mnafanya mabaya baada ya kukirimiwa. Wa huwa, na mabaya munayoyafanya, annakum la tukrimuna alyatim, kuna mayatima wako chini yenu, hamuwatendei haki, hamuwakirimu. Ma ikrami llahi lakum bikathrati lmali, pamoja na kwamba Allah kakukirimuni nyinyi kwa kukupeni mali nyingi. Mali nyingi aliyokupeni Allah kasema basi toweni sehemu fulani muwape wahitaji. Waumini wameambiwa, waumini watu wa kheri mbele ya Allah wameambiwa wa fi amwalihim haqun lisaili wal mahrum. Waumini wote wanajua waliopewa mali, kwenye mali zao Allah ameingiza haki ya masikini au wahitaji, wanaoomba na wasioomba. Aya nyingine inasema wa fi amwalihim haqqun maalumun, waumini waliopewa mali wanajua kwamba kwenye mali zao mumeingizwa haki maalum. Ndio hiyo itakuwa zaka ya wajib au sadaka za tatawwu. Toa hiyo haki ambayo ni ya wahitaji, lisaili wal mahrum, kwa watu wanaoomba na wasioomba. Madam ni muhitaji, ana shida, na wenye shida wanajulikana kwa alama zao, wapewe msaada na wenye kingi. Allah katoa agizo hilo. We unasema rabbi akraman, halafu hicho ulichokirimiwa nacho hata hukitendei haki. Hiyo karama iko wapi? Hata mkipewa hicho mnachopewa hamkitendei haki. Kutokana na muda, inshallah tuweke kwenye aya hii, ila kama dasturi narudia tena mara moja tafsiri ya neno kwa neno. Inna rabbaka labil mirsad, hakika ya Mola wako yupo kwenye malindizo, anachunguza yanayoendelea hapa, anayahifadhi na atakuja kuwalipa wenyewe siku ya malipo. Fa amma linsanu, ama mwanadamu, idha mabtalahu rabbuhu, pale anapojaribiwa na Mola wake, anapopewa mtihani na Mola wake, fa akramahu, mtihani wake akapewa heshima kama cheo na mambo mengine, wanaamahu, na akaneemeshwa kwa kupewa mali na vitu vingine vinavyofanana na mali, akiwa yuko vizuri, well off binadamu. Fayaqulu, huwa anasema, anaweza kusema kwa maneno au kwa vitendo vyake vikaonyesha anasema hivyo, husema rabbi akraman, Mola wangu amenikirimu, mimi ndo ninayestahiki kupewa, aliyenipa anajua kaviweka hivi vitu mahala pake. Lakini hana shukurani hata kidogo, hafanyi kheri, ni shari tu. Anasema nimepewa, Mola wangu kanikirimu, lakini anayasema hayo maneno kwa jeuri, si mtu wa kheri hata kidogo, wala hana shukurani. Wa amma idha mabtalahu, na ama anapojaribiwa na Mola wake, faqadara alaihi rizqahu, Mola wake akamfinyia riziki zake zikawa kidogo. Fayaqulu, binadamu huyu huyu husema, rabbi ahanani, Mola wangu kanitweza, kanidhalilisha, kaninyongesha. Kalla, hivi si vigezo sahihi, sivyo hivi mnavyofanya, sivyo mnavyoamua. Bal la tukrimuna alyatim, lakini hata mkipewa hizo neema mnazozipenda hamzitendei haki, hamuwakirimu mayatima, hamuwatunzi mayatima, watoto ambao Allah wazee wao kawaondosha, muda wa maisha ya wazee wao umeisha, watoto wakiwa bado wako kwenye umri tegemezi. Nyinyi mlio hai watoto hawa hamuwatunzi. Sasa ya nini kupewa hizo neema mkakaa mnajisifia tu wakati hamzitendei haki, hamna shukurani? Wallahu a'lamu. Wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni hapo nje ya mada kidogo haya.
Haya,
Swali la kwanza nataka nifahamu tu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake aliwahi kunyoa para?
sallallahu alayhi wasallam.
Moja hilo.
Aliwahi kanyoa sana tupara.
Aliwahi?
Naam.
Sawa. Ili la pili ile kuhusu ndoa za siku hizi, mtu anaweza kama akasubutu kumwambia mkewe sasa akazaa mtoto wa kwanza wa kike, wa pili wa kike, wa tatu, wa nne, alafu akamtundikia talaka, akamwambia utakapozaa wa kike itakuwa nishakuacha talaka yako. Sasa Mwenyezi Mungu akajalia akazaa tena huyo huyo wa kike. Sasa talaka hii inahesabika zimetoka tatu au inahesabika ni moja?
Inahesabika ni moja. Sasa hiyo ishara ya kuwa hapo ziko tatu imetoka wapi? Nakwambia ukizaa mtoto nimekuacha, ndo talaka yako. Sasa ndo talaka moja tu hiyo. Kazaa kweli mtoto wa kike, ndo talaka, kisha mwacha. Huyo atakuwa ni ndugu zake wale Makureshi waliokuwa hawapendi watoto wa kike. Kamwacha mkewe sababu hapendi watoto wa kike.
Sasa nataka ufahamu wako.
Basi ndo hivyo inshallah.
Hivi karibuni kwa ndugu zetu Tanganyika, kuna Waislamu wameritadi kwa mujibu wa hali zao katika kile kijiji. Hawana msikiti wala hawana shehe, lakini wameritadi Waislamu takriban kama 25. Hao hukumu yao ikoje? Maanake wametaka kurudi sasa, wanataka kulinganiwa tena kwamba wao wanataka warudi. Sasa hukumu yao ikoje? Kuna kubalika kurudi au kuna hukumu gani zaidi ya hapo?
Hakuna hukumu yoyote, ni kwamba kama wako tayari kurudi warudi tu. Kama wamelinganiwa wako tayari kurudi warudishwe. Halafu juhudi ifanyike kwa hao watu warudisha, wawasomeshe. Maana kimetokezea kilichotokezea kwa sababu watu sasa hivi elimu ya dini hawana. Kuna watu mashehe huko, maimamu wa misikiti, wanawake 6 7 bara, shatembea nimekuta hizo mitihani. Yaani imamu wao wanawake 7. Sasa elimu hakuna, juhudi ifanyike, watu wapewe elimu ya dini.
Haya, sasa kuna ufahamu.
Au mnaofahamu kwamba anayeritadi huuawa? Hilo huwa linafanyika kama kuna dola ya Kiislamu, amiri wa mamlaka ndo anayekuwa anapeleka hilo shauri mahakamani. Wataalamu wa sharia huwa wanadadisi mazingira, kama itakuwa ni mazingira ya kupewa punishment ndogo wanapewa, kwamba sio kwamba auawe anauawa tu, hapa panatafutwa na sababu, mazingira ya kosa na kila kitu, alafu ndo inatoka hukumu mwafaka. Lakini si sasa hivi hatuna mahakama ya kadhi, hatuna chochote, hayo mambo wala hayastahiki. Hakuna mwenye maamuzi, mamlaka ya kutoa hukumu hizo. Wamekosea, wameritadi, washarejeshwa, warudi tu. Halafu ifanyike juhudi ya kuwagadi kwenye dini yao kwa kuwapa elimu. Naam Sheikh.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Sheikh, mimi naomba unifahamishe kidogo, kuna hawa na waliokirimiwa.
Lakini hapati utaratibu hapa. Umeona habari kama ya kuwakirimu yatima au kuwalea na nini.
Ndio
Kuna baadhi ya Waislamu nakuta wamekirimiwa na mali nyingi sana, lakini hawatoi kwa mfumo ule unaotakikana kutoa zile mali zao.
unaotakiwa.
Unakuta anatoa tu kidogo kidogo, anatoa.
Alipaswa atoe milioni 3, anatoa 50,000 kwa kuwapa watu 10,000 10,000, nishatoa zaka.
Namuona kweli pengine anamiliki mavitu mengi, lakini utoaji wake Allahu Akbar, unajua mwenyewe, yani hapati msingi unapotakikana kwamba.
Ndio. Hiyo ni lack of knowledge, elimu hamna, alafu hatuna uongozi. Wenzetu wa Kristo wako vizuri kiuongozi kwenye dini yao, umefahamiana? Lakini sisi tumenyimwa hiyo nafasi, na tukitengeneza formation ya kwamba tusimamie vizuri dini yetu, tutaambiwa tunataka kupindua serikali au tunafanya ugaidi, kwa sababu hii dini inachukiwa, au mitume ndo wamepata kazi kama hivi tunavyoona. Hii dini kama itastawi nyoyoni mwa waumini, watu wa siasa wataona kama tunataka kuwanyang'anya kitumbua chao, kuwatilia kitumbua mchanga. Ndo ugomvi uliopo. Kwa hiyo juhudi kubwa tuwekeze katika kusoma. Watu wapewe elimu tu ya kutosha. Mtu akawa na elimu mwenyewe atajua kumanage mambo yake vizuri, hili linafanywa vipi na hili mpaka wake uko vipi.
Lakini Sheikh, samahani, katika dini tunaona kuna yale mambo huwa mnatutangazia habari.
Haya.
Kwa mfano nyinyi masheikh mnasema mambo ya mirathi na nini, mambo ya zaka nini, Unakuta kwa mfano kama kule kwetu bara watu matajiri wanafahamika, lakini unakuta anaenda kila msikiti Ijumaa ile anakaa bana, Waislamu hakuna kutoka siku za Ijumaa. Wakishajua leo yuko msikiti fulani,
Anapewa bahasha.
masheikh wana bahasha zao, waumini wana bahasha zao. Sasa huyu anajiita anatoa kwa mfumo la hapo hapo. Kuna masheikh pengine washaenda kumlingania kwamba shekhe, kweli alhamdulillah unajitahidi kutoa na Allah anakulipa kweli, lakini watakufuata utaratibu, wanamfuata, wanamuhusia pengine atoe kwa mfumo unaotakikana ile zaka, kutokana na mali yake ni nyingi. Kwa hivyo wanapotoa ni sawa, lakini anatakiwa apate utaratibu.
Ndio.
Huyu bwana utakuta kwamba anaweza akatuma hata baadhi ya watu kwamba waambieni hao masheikh atakuja siku nyingine, sasa kidogo niko unaona.
Na kazi nyingi.
Sasa huyu atalipa kwa mfumo tu huo huo, maana anahitaji kufahamishwa ili atoe kwa mfumo unaotakikana kwa sheria. Lakini ukuta utoaji wake ndio ule, anaangalia misikiti siku ya Ijumaa utakuta mpaka wale vibaka wanajazana, wanajua leo yuko sehemu fulani leo. Sasa atalipa tu hivyo hivyo au namna gani? Na hali ya kuwa anaruhusiwa apate mfumo wa utoaji, anaamua tu kuona da, basi mimi natoa hivyo hivyo.
Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alisema kabla hajafa, badaa alislamu ghariba wa sayaudu ghariban kama badaa. Uislamu umeanza mgeni, yani pale alipokuja yeye kuufundisha tena Uislamu ulikuwepo katika mitume waliopita, lakini kila akiondoka mtume ile dini yake huwa inapotea. Hawa makafiri huzidi nguvu, wakadestroy kila kilichokuwepo. Kwa hiyo yeye kaja mtume kakuta watu kule, ule Uislamu haupo tena, kafight mpaka kafanikiwa. Sasa anasema ulipoanza Uislamu kuingia kwenye maisha ya jamii ya watu, ulikuwa mgeni, watu wanaona dini mpya, mpaka ilipozoeleka sasa hivi imeingia kwenye tabia za watu. Lakini kutakuja wakati huko urudi tena uonekanwe mgeni Uislamu. Ndo kama sasa hivi, kama ulivyoanza utakuwa mgeni. Sasa akamalizia kusema fatuba lilghuraba, wahongere sana wale watakaokuwa wageni. Watu wakamuuliza ghuraba ndo wapi? Gharibu ni mmoja, ghuraba ni wengi, wageni. Sasa hao wageni wakati huo wahongere. Akaulizwa ndo wepi wageni? Akasema wale ambao watakuja kuyahuisha haya ambayo mimi ndo ninayafanyia kazi sasa hivi, yatapotezwa haya, watakaokuja kufanya juhudi wakayarejesha, hao wako vizuri. Sasa tunapaswa na sisi kufanya juhudi kurejesha hii dini iwe na ile nidhamu yake ya kuitawalia jamii ya waumini, maana ni mfumo wa maisha. Wamebahatika kudestroy watu makafiri, lakini sasa sisi wenyewe wenye chetu ndo tunapaswa tu revive, tuhuishe tena. Sasa pahala panapo community ya Waislamu, kama tunataka kukusanya zaka, tunatakiwa kwanza tuwe tuna watu wenye ujuzi wa hiyo kazi, wawe wana uwezo wa kujua katika kila eneo nani anastahiki kutoa na kiasi gani atoe, na wawe wana uwezo wa kujua katika kila eneo kwa hapa nani anastahiki kupewa. Kwa mfano kama hapa Kianga, ile eneo linaitwa Kianga, wenyeji wa Kianga wakawa wanajua timu yao ya uongozi wa Kianga, Kianga yetu ina mafakiri waliotopea wangapi? Wenyewe watakuwa wanawajua, maana ndo wakazi wa hapa. Wanaorodheshwa wale mafakiri. Halafu katika hawa wanaofanya kazi kwenye hii huduma ya zaka, wanatakiwa wawe pia wana ujuzi wa kuwajua hawa mafakiri, talents zao, vipaji vyao yani. Ndiyo fakiri, lakini ufakiri wake unakuja kujaje? Yani ndo hawezi kufanya chochote chenye maana cha kumpatia, cha kugenerate income. Anao uwezo huyu. Sasa watafute uwezo wa kila mmoja katika hao mafakiri wanaostahiki kupewa zaka. Huyu akipewa zaka ataitumiaje hiyo zaka? Umenifahamu? Halafu watafute watu wa Kianga, katika Kianga yetu ni nani wenye uchumi mzuri wanaostahiki kutoa zaka? Wapo wengi tu bila shaka. Kwa hiyo kama ni fekta ni imani, atakapoendewa kwa jambo la dini hawezi kukataa, kwa sababu hii ni nguzo katika nguzo ya dini. Bwana, wewe una mali inayokadiriwa kuwa na thamani ya milioni 150, mali yako yote kwa ujumla milioni 150 tayari imeshafikia nisabu. Unapaswa utoe zaka ya mali hii. Milioni 150 inagawiwa kwa 10. Jawabu unayopata inagawiwa kwa 4. Itakuwa ngapi hapo? Milioni 150 gawa kwa 10 unapata milioni 15. Milioni 15 igawe kwa 4. Milioni 3 au 4. Haya, tufanye approximately milioni 4. Sasa milioni 4 ndo zaka yake ya milioni 150. Sasa wenye uwezo wa kuwa na mali ya milioni 150 hapa wanaweza wakawa 10, 15. Tukikusanya hizo milioni 4 4 ni pesa nyingi. Pesa nyingi hizi tunazozipata zinakwenda kwa wale wahitaji. Hawapewi wazipigie mchele tuziishe, kwa sababu hii anapewa mtu iwe ni msingi azalishe na yeye. Na ndio maana utakuta katika ilmu ya zaka kuna zaka ya mifugo. Wafugaji nao, kwa mfano mfugaji wa mbuzi, wakitimia mbuzi 40 wanakuwa ndo wamefikia nisabu. Sasa mbuzi 40 zaka yake ni mbuzi mmoja. Kwa hiyo anapewa mbuzi mmoja mtu mwenye uwezo wa kufuga mbuzi, watazaa. Na zaka hutolewa mbuzi jike, kama ni ng'ombe, ng'ombe jike aliyekuwa ni kinda, hana aibu yoyote, ili anayekwenda kupewa na yeye azalishe. Kwa hiyo mtu ambaye yuko kwenye location nzuri yenye malisho, anao uwezo wa kufuga, anawezeshwa kwenye mifugo. Mtu ambaye ana skili ya biashara lakini tatizo mtaji tu yeye hana, anapewa mtaji wa biashara, anafanya biashara. Mtu mwenye skill za masala ya madini, kama kwenu bara Mungu kawajalia mna madini mengi, basi anawezeshwa katika kazi hiyo. Kwa hiyo zaka inatatua matatizo ya watu. Yule anayepewa na yeye ananyanyuka kidogo kimaisha, anapewa kitu afanye jambo litakalomnasua katika maisha yake, anazalisha mpaka na yeye anafikia kiwango cha kuwa ni mtoaji wa zaka. Umenifahamu eh? Hichi ndo kitu ambacho kinatakiwa kifanyiwe kazi. Lakini bara kule mmelalamika muda mrefu, mnataka mahakama ya kadhi tu. Dini yetu ina mambo ya kisheria, basi hata ile chombo cha kufanya mambo ya kisheria haturuhusiwi. Sijui unajua hilo.
Nafahamu Sheikh.
Sasa wenye nguvu hawataki kuturuhusu kuimplement mambo yetu muhimu kama haya. Sasa nini cha kufanya? Hakijulikani, kwa sababu hatuna hata uongozi. Wakristo wanaenda vizuri, wana uongozi wao ngazi sijui ya parokia ya nini na nini, wanaenda vizuri. Sisi usimamizi wetu kwenye dini mdogo. Mimi ndo nakuja hapa nasema, nikishaondoka nachukua mfuko wangu naenda zangu. Najiona kama sina jukumu jingine lolote. Kwa hiyo
Hapo ndo tunaanza kuulizana mata nasulullah. Inakuja lini hiyo sasa? Maana tunakuja kubadilika.
sahihi kabisa.
Maana huko utakuta kweli matajiri wapo wengi. Ila kuna wengine mamikika sikia ametoa milioni 400, ametoa milioni 100 ngapi, kuna miaka fulani Muislamu huyo alijitoa uwanja wa CCM Kirumba Mwanza, tukaingia bure.
Wapo. Bara kuna matajiri kama inakusanywa zaka, mtu mmoja tu zaka yake ya mwaka ni kutoa bilioni 2.
Sasa kifaa kabisa.
Sasa kama tunao 15 atoa bilioni 2 2, na wengine hawa wa viwango vya chini wa kutoa milioni 1, milioni 3, milioni 4, kitu kingi kinakusanywa ndani ya mwaka. Umefahamiana? Na kikikusanywa kitu kingi kinatatua matatizo, unyonge unaondoka. Lakini hatuko huru kufanya hivyo. Fi dini al-Malik.
Na ugumu wa nyoyo pia shekhe unachangia, na ugumu wa nyoyo zao pia unachangia, sababu kama mashehe wanawafuata
Nahisi kama hakuna ugumu wa nyoyo za watu.
haya mambo ya kudhamini mamisi mamipira, tunataka tujengewe misikiti, anakuambia subirini nipige hesabu. Au wanza wakamfuata baadhi ya mashehe wakamuhusia habari ya zaka, akasema da, mashehe hivi mmeniingizia ghafla, hebu ngojeni kidogo nijaribu kusema uhasibu wangu na tufanyie hesabu. Ikawa kimya, lakini mfumo wake wa utoaji ni ule, anaangalia tu misikiti siku za Ijumaa anatoa hivyo kwa mfumo huo.
Sasa mfumo ule ni mfumo wa kiubakhili, kwa sababu kama alipaswa yeye atoe milioni 100 zaka yake kwa mtindo ule wa kuwapanga watu foleni akawapa bahasha, anaweza akatoa milioni 10 tu akasema mshatoa zaka mimi. Kumbe bado haki ya watu anayo, kaishika kwenye mali yake. Na sisi hatuna hao watu wataalamu nililokuambia wa kukagua kila mwenye kustahiki kutoa. Lazima wawe na uwezo wa kuevaluate mali yake mtu kwa mali alizonazo na zimepitiwa na mwaka, mali zake zina thamani ya kiasi kadhaa, anapaswa zaka yake atoe kiasi kadhaa. Hatuna huo usimamizi.
Na kuna mmoja shekhe alitengeneza hoja huko, anamaliza akasema sasa nitatoa mara ngapi bwana? Maana yake unazungumzia habari ya zaka ndio kama kodi, kama serikali zetu ya sio Uislamu natoa tena na watu nitoe, kwa dharura yeye
Tena hizo kodi zinakuwa kubwa kuliko hiyo zaka anayotakiwa kwenye Uislamu.
sana tu.
Zaka ni kitu kidogo, ni 2.5%. Kwenye kodi anaweza akatoa 20% mtu, 20%. Na kodi unatoa kabla hujauza, ukajua mali yangu itarudi hairudi. Zaka unaambiwa pato lako la mwaka, yani uwe mzunguko mpaka upite mwaka, unatoa faida. Sio umeingiza mzigo utozwe kodi kabla hujauza. Kwenye Uislamu ni baada ya mwaka ushatoa hasara zako na kila kitu, net profit ndio inapigwa hesabu, unapaswa utoe kiasi fulani 2.5%. Kwa hiyo tunapaswa kukaa upya tuangalie tunafanyaje. Inshallah khair. Naam.
Mimi hapo hapo kidogo niongezee. Kwani shekhe, kwa mfano mtu atakuwa na mali alafu akajua anamfuata fulani ana elimu kidogo ya kusimamia hili jambo, kwa mfano anakufuata kama wewe au anamfuata mtu mwingine ambaye anajua ana elimu nalo hili jambo. Haya, shakupa bwana mzigo huu, mali yangu najua ishafika mwaka, na mimi idea yangu najua kwamba wewe kidogo na unayafahamu haya mambo. Je, wewe ukatafuta na wenzio wala ambao wewe unajua kwamba hawa katika pita pita zangu nao wanaofahamu wa hili jambo, mkakaa pamoja mkawaza nini tufanye. Kweli hatutokwenda, kwa sababu wanaotoa hawana elimu, lakini wale wanaopokea, wanaopewa na wanaovuruga. Haiwezekani mtoaji aje msikitini aje atoe, halafu we imamu wewe ugawe. Unaweza ukakipeki, kwa sababu misikiti ni nini, tuseme kama ndio benki ya Waislamu, umeletwa msaada peki, alafu tafuta wanaohusika, kaeni chini, jamani, kumeletwa kitu fulani na hichi kisheria kigaiwe hivi. Kama ingekuwaje tunatumia utaratibu huu, tungekuwa tunazuiwa.
Unajua kusema rahisi, lakini kutekeleza ndo inakuwa ngumu. Kwanza siku hizi dunia tulionayo, zile tunu za Uislamu hazipo, zimepotea. Hakuna adala, uadilifu. Kwa hiyo kwenye maamuzi tunakosea. Hakuna amana, uaminifu. Hata shehe anakuwa haaminiwi. Sasa inawezekana tajiri kaenda kwa mtu kama hivi kwa kumwamini, halafu akaja akasikia, zile pesa zako bwana, watu wamejengea nyumba 5 5. Yeye sio lengo lake, asema kumbe hata hao mashehe wenyewe si waaminifu. Kwa hivyo Haji kwa shehe kwa sababu wanasema pesa haina shehe. Sasa uaminifu hakuna, uadilifu hakuna, ukweli hakuna. Kwa hiyo kila kitu kinavurugika. Lakini kama ingelikuwa vipo hivyo vitu, msikiti kama msikiti tu unaweza kusimamia hii kamati ya msikiti. Huu msikiti si unahudumia watu kadhaa wa eneo hili? Hayo mambo msikiti ndio inafanya. Mtume alipohamia Madina kwanza kajenga msikiti, na msikiti ndio ulikuwa senta au makao makuu ya Uislamu. Mambo ya kijeshi yanapangwa msikitini, hesabu hizo za zaka zinapigwa msikitini, mitaala ya taaluma inatengenezwa msikitini, uratibu wa mambo ya kiutawala msikitini. Kwa hiyo msikiti ni kitu muhimu sana, sio jengo la kuja tu baada ya salamu tukaondoka. Sasa hii misikiti kama itaboreshwa, kamati za misikiti zikawa na watu wazuri, wa kweli, waaminifu, waadilifu, mambo humu mitaani yanatatuka yenyewe. Hawa wenye misikiti ndo wakushughulikia hayo mambo. Mimi sina msikiti, si imamu msikiti wote. Labda nikija hapa kwa sababu ndo mwalimu naambiwa niswalishe, lakini msikiti utakuwa una imamu wake. Mnifahamu? Ndio nilivyosema tunapaswa kukaa kuyafikiria haya masala, tu activate hii misikiti yetu ishughulikie, iwajibikie Uislamu. Nafikiri kama kutakuwa kuna watu wa kweli, basi hata kama watatembelewa au wataitwa na hao wenye mali au wenye uwezo, na wao ni waumini wanakuja kuswali, likizungumzwa hilo suala msikitini na wao wakiridhika na ile idea, na wao watatoa ushirikiano, litaenda vizuri tu. Lakini ionekane ni kweli hili jambo linafanywa haki yake, kinachukuliwa kitu panapostahiki kutoka, kinakwenda kwa wanaostahiki kupewa, ionekanwe nini kimefanyika. Nadhani na wenye kutoa nao hawatokaidi, kwa sababu zaka sio haki yake, imo kwenye mfuko wake, lakini sio haki yake, kaambiwa ni haki maalum, aitoe ile, ni wajibu kwake kutoa kile, mwenye uwezo. Umenifahamu vizuri? Kwa hiyo hapa ndo panapo mushkili. Kwenye misikiti mnajulikana siku hizi mna watu wapigaji, sio huu, lakini kuna watu sasa hivi uaminifu hamna. Kwa hiyo na tajiri naye huamua atoe zaka kivyake tu, aondoshe wajibu wake kwa Mola wake, aseme nishatoa. Kama kafanya khiana na yeye ni nini, hiyo juu yake mwenyewe, sasa mimi nishatoa. Kuna watu wangu maalum kila mwaka nawapa, pengine anawapa kipolo cha mchele, kanga za sikukuu na nini, asema nishatoa zaka. Kwa hiyo ile mantiki yenyewe ya zaka haijafanyiwa haki yake. Ikifanyiwa haki yake itatatua matatizo ya watu wengi. Wallahu aalam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumil kafirin. Rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka raufur rahim. Waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah.